Itumbula oye! Itumbula oye! Jamani, mimi nisingependa kuchukua muda mrefu hapa. Nilitaka nichukue muda mfupi sana. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kunialika kuja kwenye jimbo lake. Mheshimiwa mbunge kwa muda mrefu sana alikuwa akiniambia tuje Itumbula, twende kwenye hili ya Mkule. Nia yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata mazingira mazuri ya uwekezaji. Sasa nataka nizungumze mradi huu na mimi mniwie radhi. Katika jambo ambalo mimi sipendi ni kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Ni bora uambie watu ukweli, kama jambo haliwezekani wajue haliwezekani kuliko kuwapa matumaini hewa. Ninachokiona hapa, mmejazana matumaini hewa. Kwa sababu nimesoma document hii inayowatafutia bilioni 41. Hakuna mtu ataleta bilioni 41 hapa. Hakuna mtu ataleta bilioni 41 kwa sababu miradi ya chumvi mimi ninaifahamu. Nimesoma andiko hili. Ukilisoma andiko hili limejaa uongo mwingi. Kwanza wanazungumza bilioni 41 wataipata ndani ya miaka miwili. Haiwezekani. Uzalishaji walioweka hapa kwa mwaka wa kwanza watazalisha tani 101,226. Watauza kama chumvi hiyo haijawekwa kwenye mfuko, watauza kwa shilingi 91,220 hivi. Ikiwekwa kwenye mfuko itauzwa kwa 100,000. Ukichukua hizo tani tu zenyewe ukazizidisha, hupati bilioni 20 mwaka wa kwanza. Kwa hiyo hapa kilichofanyika jamani, Mheshimiwa mbunge, tuambiane ukweli. Huu mradi haupo kwa hela hizi. Na mimi ningekuwa mkweli, huu mradi una mapungufu mengi. Hapa mnachimba chumvi, hata leseni haipo. Hakuna leseni hapa. Watu wanajichimbia. Hakuna taasisi yoyote itakupa hela kama huna leseni. Kesho ukitoroka hiyo hela nani anairudisha? Leseni yenyewe shilingi 1,500,000. Ziko leseni tatu hapa. Maombi yameshawasilishwa, haijawahi hata kulipiwa. Hata kuja hapa, hawa ni wachimbaji wadogo wadogo wasiokuwa rasmi. Kwa hiyo la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni leseni ilipo. Lakini la pili, kwa nini? Mimi najaribu kuwaza tu. Kama huu mradi ulikuwa unafanywa na wananchi, ilikuwa ni lazima sana serikali muwanyang'anya wananchi muuchukue wenyewe ili ujufie mikononi mwenu.
Hakuna lazima.
Kwani wananchi hawa wakiunda vikundi vyao mkawarasimisha, tukawatafutia mikopo, hata hizo bilioni 3 zinaweza zikapatikana, wakaendesha wenyewe, halmashauri ukachukua ushuru wako, hasara iko wapi? Kwa hiyo hata kwenye dhahabu, kila itakapotokea dhahabu tuwaondoe wananchi, achukue halmashauri. Matokeo yake hapa kinachotokea bilioni 40 haziwezi kutokea. Hata aliyewapa milioni 500. Mimi natamani kwenda mbinguni siku moja. Lazima niwaambie kwa kweli, aliwatendea haki. Milioni 500 ni hela nyingi kwenye mradi wa chumvi. Mnachohitaji hapa ni teknolojia ya kuchenjua chumvi msimu wote bila kujali mvua. Mwe na dryer, mwe na mashine ya kukausha, mwe na namna haya maji yanatembea. Mnayafungulia hapa, kunakuwa na gravitation, yanatoka, linakuwa lile jabali la chumvi, mnavunja, mnaingiza kwenye mashine, inachakata. Ndio maana nimesema ni bora mngetembea mkaona wenzenu wanaozalisha chumvi wanafanyaje. Lakini haya mambo mtu amejifungia Dar es Salaam anaandika mradi. Ah jamani. Ah jamani jamani. Tuoneane huruma jamani. Hivi ni serikali gani yenye hela nyingi za kuchezea kwa kiwango hicho? Hakuna leseni. Hata huyu anayezungumza, mna andiko hapa la GST. Andiko la GST mlichonacho ni taarifa za uwepo wa chumvi, lakini taarifa za kiuchumi za chumvi modeling haijafanyika. Hata hapa afisa mipango anazungumza kwamba tani 2000. Wewe unazungumza tani 2000, mwenzio mwaka wa kwanza anazungumza atavuna tani 100,000. Nani ni muamini, wewe au aliyeandika hapa?
Aliyeandika.
Yaani afisa mipango hapa alipo ananipiga fiksi, andiko linanipiga fiksi. Yaani leo ni kupigwa fiksi asubuhi hadi jioni. Hiyo biashara hatufanyi. Achaneni na haya mambo. Mimi nakushauri mkurugenzi, na nakushauri kwa moyo mweupe kabisa, kama mbunge ambaye kama mwenzangu hapa, kama ninyi hamuwezi kuendesha huu mradi, waambieni hao waunde kikundi.
Asante.
Mna 3% ya halmashauri, wachukulieni kahela kadogo, walipie leseni, wapeni target, waendeshe huu mradi. Nawaambia hawa mtakuta wana chumvi nyingi wanazalisha.
Tuwalete wenye viwanda wengine waje wawasaidie wazalishe zaidi kuliko kuwa na limradi hewa. Kila mgeni anayekuja mnamleta hapa kuja kuangalia kitu hewa, haitulipi, haitusaidii. Yaani hapa pamegeuka viongozi kuja kushindana kutoa matamko. Mwingine anasema mlipe madeni wiki mbili, mwingine anasema kesho kutwa mwanze kuzalisha, na mimi niongeze tamko. Mimi sileti tamko. Nitakacholeta mimi hapa nitaleta watu wa kuja kuwasaidia ili mradi tuweke utaratibu mzuri. Tumeelewana ndugu zangu? La mwisho. Kama kuna watu, bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupongeza mno na DC. Umelifanya vizuri. Jamani, hakuna kitu kinatia aibu kama kwenye madini. Hili deni la milioni 3 mimi nawajibika kulisimamia kwa sababu deni hilo liko kwenye sekta ya madini. Kwa deni hilo peke yake nina uwezo wa kusimamisha kazi hapa kwa halmashauri, nikachukua hili eneo nikamgawia mtu mwingine. Kwa Kiingereza mmiliki aliyeko hapa anayedaiwa ni defaulter, anaitwa hivyo. Defaulter kazi yake tutakupa notice ya siku 30 ulipe hilo deni. Bahati njema mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa amelichukua mwenyewe. Sitaki kuingilia huko. Ningekuwa mwenyewe na mkuu wa mkoa hapa hayupo. Leo leo ningesema nawapa default hii mlipe ndani ya siku 5. Kabisa mimi ningesema siku 5. Milioni 3 ni kitu gani? Hawawezi watu kusubiri hapa miaka toka mwaka 2017. Kwenye sekta ya madini tunakataa dhuluma. Haiwezi serikali kugeuka kudhulumu watu wake. Mnanielewa ndugu zangu? Haiwezekani halmashauri wewe ukadaiwa na hawa watu waliofanya kwenye sekta ya madini. Na huu mradi mama, kama mnauona hauwezekani, afisa mipango, achana nao, wakabidhi hao, wasimamie tu, watengeneze kikundi kizuri, kisimamiwe, walipe kodi.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Lakini kama mnaona ni lazima muende nao, mwenyekiti wa halmashauri, endeleeni nao, mimi sina shida. Lakini muone hiyo kwamba lazima muwe na leseni.
Sawa sawa.
Na kwa maana hiyo sasa hapa hapata chimbwa tena bila kuwa na leseni. Lazima serikali tuwe mfano. Wananchi wa kawaida tunawalazimisha kuwa na leseni kila wanakochimba. Haiwezekani serikali yenyewe ikaanza kuchimba bila leseni. Haiwezekani na haitakaa itokee kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Chukueni leseni, iwe kwa jina lenu, iwe kwa vikundi, tupeane ndani ya kipindi hiki mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 8. Afisa madini, kuwe na leseni imeshatolewa hapa.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa afisa mwenyekiti?
Nimeshakuelewa.
Na ada ni shilingi ngapi?
Wameshapewa nani ada ya preparation 50,000 50,000 na zinadaiwa kama 400,000 na kitu, jumla ni 1,494,000.
Yeah. 1,500,000. Lipeni mpate document. Ili tunapoleta hao watu tunajua tunapeleka kwa mtu ambaye ana vibali halisi. Jamani, mabenki yana hela, serikali sio mpeke yake. Kuna wenye viwanda wanatoa hela kwa ajili ya wazalishaji wa chumvi. Hivyo watakupaje wakati hata leseni huna? Uchimbaji wa madini tena ya dhahabu, uchimbaji wa kati bilioni 10.
Sawa sawa.
Mgodi mkubwa kabisa wa madini ya dhahabu ambayo ni expensive duniani, hayashindani na madini mengine aina yoyote.
Sawa sawa.
Sasa msimpe kazi mkurugenzi huyu na mkuu wa wilaya kwamba akawa anakuja na wageni anawaambia tuna mradi mkubwa, mbunge anakuja hapa ananiambia tuna mradi mkubwa hapa.
Sawa.
Mimi nilidhani hiki kilichoko hiki tuangalie analysis yetu kulingana na mazingira tulionayo, tunahitaji kuboresha nini ili tuzalishe zaidi.
Ndio Mheshimiwa Waziri. Okay, sawa.
Na kitu ambacho napaswa wewe ufahamu, kwa shamba hili tunalo la hekari 86, potential inaweza kuwa na tani ngapi tukivuna kitaalamu, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukitoka pale uje sasa utafute resource gani unayohitaji ili uvune hiyo potential yote.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Sawa mzee?
Sawa.
Kwa hiyo mimi ukiniambia mradi huu wa bilioni 41 mkurugenzi, nasikitika, mguu wangu umekuwa mbaya, siwezi hata hicho kitabu chenu siwezi kuondoka nacho kwenda mahali popote.
Sawa sawa.
Mbunge wenu hapa anakomaa, akija mle bungeni tunataka hela, kumbe mnataka bilioni 41. Serikali gani itawapa bilioni 41? Mama wa watu anahangaika huko kutafuta hivyo vitu.
Kwa sababu ya taarifa mlizommezesha.
Na kwa kweli nakupongeza mama, wewe unahangaika. Sasa tufanye hivi, tafuteni namna, mimi nitaleta watu, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Waziri. Sawa sawa.
Hapa waje wawatembelee.
Tashukuru. Tashukuru Mheshimiwa.
Na nitachukua wale wetu wenye viwanda vikubwa vya chumvi, watakuja hapa, watakuja kuwatembelea.
Sawa.
Nani Kasongo?
Asante.
Niliket. Tukitoka hapa tukifika kwenye mtandao nitawapigia niwaambie waje, watakuja na watu wangu wa madini na afisa madini, si ndio?
Sawa Mheshimiwa.
Waje wawashauri.
Sawa sawa.
Mwachane na hii biashara ya kuwa mnaandika hivi, ndio maana wasomi tunalaumiwa.
Sawa.
Angekuwa mtu binafsi hapa angekuwa anazalisha chumvi. Ninachotaka kusema tu ni kwamba tutaleta watu waje wasaidie, lakini mkubali kwamba na hawa wananchi wana ufundi.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Umeelewa? Hawa wananchi wanajua vitu.
Sawa sawa.
Huku kwenye dhahabu huku tungesubiri watu watuandikie maandiko mpaka leo tusingekuwa na uwezo wa kuchenjua dhahabu.
Sawa sawa.
Walitokea Watanzania kama huyu bwana, hawa darasa saba hawajamaliza, wakaleta ile teknolojia. Serikali ndo tukajiunga hapo hapo na sisi tukacapitalize.
Lakini mkiwaona kwamba hawa hawana maana, mnahitaji mtu wa Mzumbe. Wa Mzumbe alikuja kutembea hapa?
Alifika mheshimiwa.
Alikuja kufanyaje sasa?
Alifika kuangalia afu ndo andiko hilo likaandaliwa.
Alafu mkuu wa mkoa, huku kuna landi ya bilioni 7 kwenye andiko humu, landi ya kuakwaya tu bilioni 7.
Hamna, hakuna, haipo.
Hata Dodoma kwenyewe eneo la bilioni 7 mzee. La Msalato lenyewe la kujenga uwanja wa ndege tumenunua bilioni ngapi? Jamani. Basi bwana, nawashukuru sana.